TAHA ni taasisi kubwa kama Wizara ya Kilimo. Mimi nilikuwa najua ni kataasisi kadogo tu, kataasisi. Sasa juzi nilikuwa natafuta takwimu, nikamwambia watendaji wangu, nikamwambia nataka nijue kwenye eneo la horticulture mwaka jana tumepata shilingi ngapi? Sasa wakahangaika wakahangaika, wakaenda kwenye taarifa za Benki Kuu, wakasema bwana tumepata hizi. Sasa hizi mbona kama hazitoshelezi, ninavyosikia sikia ni kama hazitoshi. Kwa hiyo tunataka tujue mchango wa sekta ya kilimo, mchango wa sekta ya horticulture kwenye kilimo. Na mimi naamini ni moja ya sekta ndogo muhimu sana katika maendeleo ya taifa letu, na nyinyi ndio mmekuwa mkiisimamia. Lakini kiukweli ni kwamba tulikuwa hatuna muundo rasmi wa kushughulikia hii sekta ndogo, hatuna. Sasa ukiwauliza wanasema watu wasiliane na TAHA, lakini mimi nataka kusema kwamba kama serikali, pamoja na sifa mlizotupa kwamba tunawapa ushirikiano wa kutosha, lakini eneo la horticulture, mboga mboga na matunda na maua halikupewa uzito unaostahili kwenye ile sera. Tulisema washirikishe wadau wote muhimu watoe mawazo yao. Mlitoa mawazo, ile sera ikaenda kwenye michakato ya kiserikali. Hoja yenu ya kuwa na mamlaka inayojitegemea ya kusimamia horticulture ina uzito na inauzika na inaeleweka. Zamani tulikuwa tunasema kuna mazao ya chakula, halafu tuna mazao ya nini? Biashara, halafu mboga mboga na matunda haihesabiki. Hata katika utaratibu wangu wa kupima uzalishaji wa mikoa, uzalishaji wa chakula kwenye nchi, mboga mboga na matunda hazimo. Kwenye hata leo hii, hata ukiwauliza wataalamu hazimo. Tunaangalia mahindi, mchele, ndizi, mtama, muhogo na uwele basi. Na ndio siku hizi watu wanakula matunda tu na mboga mboga nakula tu, hawataki kunenepa, hawataki kuongeza uzito. Hiki sio chakula. Ah, hicho ni sio chakula, hiyo ni nyongeza. Mtu anaweza kuanza. Kwa hiyo hiyo haihesabiki. Zao moja linaweza ikawa ni chakula, inaweza ikawa ni nini? Biashara.